Nao yakijiri mtazamaji, kwa baadhi ya Wakenya maadhimisho ya miaka 60 ya kujitawala kwa Wakenya hayakuwa ya kujivunia kutokana na gharama ya juu ya maisha. Kwa baadhi ya Wakenya hawa, kuongezeka kwa bei muhimu na gharama ya juu ya maisha kumewaacha kwenye njia panda. Marian Nyambura ametuandalia taarifa ifuatayo.
Katika eneo la Kaptembwa, Nakuru Magharibi, tunawapata wakazi wa eneo hili wakiendelea na shughuli zao za kila siku, ijapokuwa ni sikukuu ya Madaraka. Gladys Nyanchama ni miongoni mwa wale ambao wamerauka mapema kwa kazi, angalau kutafutia familia yake ya watoto watano. Gladys anatueleza kuwa maadhimisho ya siku ya Madaraka yamepoteza maana kwake.
Tambo kulingana na vile gharama haikukuwa juu sana, ulikuwa at least upate kitu, ukiguza mfuko unapata kuna kitu, lakini saa hii ukistukia hakuna kitu, unaamka hata Madaraka ukumbukagi inakuaga, unaamka ujipange.
Tunaandamana na Gladys hadi kwa biashara yake ya kuuza mboga. Anatueleza jinsi mfumuko wa bei ya bidhaa umemwathiri pakubwa.
Kwa nyumba una sukari, saa hii sukari ni 200. Ufike mtoto chai hata kunywa peke yake, anataka kitu ya kukunywa. Watoto wote wako hapo ni watano, kama ni mikate utanunua mbili, huwezi nunua moja. Asubuhi unapata pesa utatumia kidogo kabisa kwa nyumba, utaenda 300 ama 400.
Hapa pia tunampata Eunice Auma ambaye ni mfanyabiashara wa omena. Anatueleza bidhaa hiyo ambayo alikuwa ananunua 8,000 miaka 2 iliyopita sasa imeongezeka.
Kununua peke yake hujaweka expenses pale, peke yake kununua ni 14,000. Tuseme kwa siku naweza tumia 500. Gharama ya maisha ikiwa mimi mwenyewe niko peke yangu hivi bado inanilemea.
Hali ni sawia katika mtaa wa South B jijini Nairobi, ambapo wafanyabiashara hapa wanahisi kuwa kuongezeka kwa bei ya bidhaa na kuzorota kwa biashara zao kuna waathiri.
Sasa hizi mtungi moja ni shilingi 10 ya maji, na mimi nikiuza nauza shilingi 20. Unaona, mtu wa maji anakula 200, mimi nakula 200. Sasa hizi unga ya bei rahisi ni shilingi 220. Ukifika kwa nyumba na hiyo 200 unashindwa utajipanga aje, na tuko na watoto, tuko na manyumba tunalipa, tuko na rent na kila kitu.
Huku Kenya ikiadhimisha miaka 60 ya kujitawala, idadi kubwa ya Wakenya wanahisi ipo haja ya kuwa na mazungumzo kuhusiana na gharama ya maisha. Marian Nyambura, runinga ya Citizen, eneo la Kaptembwa, Nakuru Magharibi.